Hujambo mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi na karibu sana. Katika tukio lililotokea tarehe 23 Juni mwezi uliopita, Irani ilitekeleza shambulio la kushtukiza dhidi ya kambi ya kijeshi ya Marekani nchini Qatar ya Al Udeid, ikiwa ni jibu kufuatia mashambulizi ya Marekani katika vituo vya nyuklia vya Iran. Katika shambulio hilo, Iran iliweza kufanikiwa kuharibu moja ya mifumo muhimu ya mawasiliano ya kijeshi kwa satelaiti inayojulikana kwa jina la Modernized Enterprises Terminal MET. Picha za angani zilizotolewa baadaye zilionyesha uharibifu mkubwa kwenye eneo la rada kubwa likiwa limefukiwa na mabaki ya mlipuko, ikithibitisha kuwa shambulio hilo lilikuwa la mafanikio kwa upande wa Iran. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Donald Trump alidai kuwa Iran ilijibu kwa udhaifu, lakini wachambuzi wa usalama wa kimataifa walibaini kuwa uharibifu huo ulionyesha wazi kuwa Iran ilijibu kwa nguvu za kistratejia na kulenga moja kwa moja mfumo nyeti wa mawasiliano ya satelaiti. Maafisa wa Iran walieleza kuwa shambulio hilo lilikuwa sehemu ya kujibu uchokozi wa Marekani na ishara ya mwisho kwa zama za hofu dhidi ya dola kubwa, wakisisitiza kuwa uthubutu huo unatokana na imani ya watu wao na msimamo wa taifa hilo wa kukataa kudhalilishwa. Kambi ya Al Udeid ni kituo kikuu cha operation za Marekani katika Mashariki ya Kati, ikiwa na uwezo mkubwa wa kuratibu mashambulizi ya anga, droni na mawasiliano ya kimkakati. Kulenga eneo hili kuliamsha tahadhari mpya kuhusu uwezekano wa Iran kufikia maeneo yenye ulinzi mkubwa kwa usahihi mkubwa zaidi. Picha ambazo zimeweza kusambaa, mtazamaji wa Zone Media, zinaonyesha shambulizi hilo la Iran katika kambi hiyo lilivyoweza kuharibu moja ya sehemu muhimu kabisa katika kambi hiyo ya Al Udeid iliyoko nchini Qatar. Na taarifa hii kidogo imeweza kushtua watu wengi kimataifa na kwenye masuala ya diplomasia, kwa sababu ni kama vile Iran inaonekana kwamba iliweza kufanikiwa kwenye mashambulizi yake ambayo waliweza kuyafanya kwenye kambi hiyo ya Marekani ya Al Udeid nchini Qatar. Tufuatilie kila siku hapa Zone Media kwa kusubscribe, lakini kulike, kucomment pamoja na kushare.